Naam, karibuni sana, karibuni sana ndugu zangu kokote ambako mnakuwa mko nasikiza matangazo yetu. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DGP, na hii ni Baraka1 TV tukiwa tarehe 30 za mwezi wa 4 2025 ambako tunakwenda kumalizia mwezi hivi. So big up sana kwa wote ambao mko mnazidi kuwa pamoja na sisi kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka sehemu zozote, kina Ejide Kizenga, Tembele, Mashaka Ayamba, Emmanuel Mwangombe, Mama K Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajab, King Sele, the only one king, ukiwa kwa pamoja na Baraka1 TV, Kizabe Ayeba na pamoja ndugu jamaa na marafiki, sijamsahau pia Dieudonné Butoto, pamoja na Asimu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, wote hawa wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Ndugu zangu, malalamiko ambayo watu wako wanalalamika dhidi ya serikali, viongozi kwa kushindwa kuweza kuwasupport wazalendo vile ambavyo inavyostahili, kunazidi kuleta wasiwasi. Na ndio maana pia na mimi nilisema kwamba itafika wakati mmoja sisi ambao tuko tunasimama kwa upande wa wazalendo tutakuja kugeuka kuwa maadui wa serikali. Yeah, itafika wakati hiyo wazalendo tena wataanza kuwindana na serikali. Kwa sababu gani? La, mpaka sasa hivi mazingira ambayo tuko tunapitia sio mazingira ya kuridhisha. Serikali ambayo iko makini kabisa, serikali ambayo inajua nini ambacho inatakiwa ifanye kwa ajili ya kuisaidia nchi yake, na wakati kuna watu vijana ambao wanajitolea kwa ajili ya kupigania taifa wanashindwa kupewa ile full support. Wewe unahisi ni nini ambacho kinaweza kutokea hapo mbele ya safari? CCLF haiko kitu. Magaidi wa M23 wao wanatumia hii CCLF kuzidi kujitanua. Ushaelewa? Wakati FARDC wanalala, magaidi wao wanajitanua. Na wazalendo wao wanasema kwamba CCLF haiwaambii kitu. Of course haiwaambii kitu kwa sababu wao wako kwa ajili ya ardhi yao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya mali zao. Wakati magaidi wao wanakuja kupora, kuiba na kuchukua kile ambacho wanakikuta, wanakivusha Rwanda. Hivi mnajua kwamba asilimia kubwa ya magari mazuri ambayo yalikuwa Goma yalivushwa Rwanda pamoja na Bukavu, yamepelekwa Rwanda. Huwezi tembea na gari nzuri Bukavu ama Goma, wakikuona wanakunyang'anya, inaenda Rwanda. Mambo mengi yamefanyika na wamechukuliwa, yamepelekwa wapi? Rwanda. Sasa hizi CCLF ambayo serikali iko inafikiria kwamba itakuja kuwasaidia, inawazidi kuangamiza wazalendo. Ndio maana wazalendo wanakosa risasi, wanakosa chakula, wanakosa mahitaji muhimu kutoka serikalini, wakati jeshi ambalo liko na ambalo linaaminika na wananchi ni jeshi la wazawaza. So hili swali tutaligusia kwa undani zaidi na tutasikiza mambo mengi tu ambayo yanastahili. So ili kuwa kwanza kuweza kuingia katika hii operation ya Saidia Mzalendo, tafadhali tumia namba ambayo uko unaiona hapo tayari. Tumekwisha kuendeleza hizi harakati na nawaambia kila siku kwamba sisi hifadhi yetu, kesi yetu ama akiba yetu inakuwa iko inaendelea, na muda si mrefu tena tutarudi kuanza kutembea kule kote ambako tunazoea kutembelea wazalendo kwa ajili ya kuwapelekea kile ambacho wanastahili kupata kulingana na kazi ambayo wako wanafanya. Na hii operation ni endelevu kwa sababu bado tungali na changamoto nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu, chochote ambacho unajua kwamba kinaweza kusaidia wazalendo, tafadhali sana namba zetu hizo hapo, tuweze kuwasiliana na tuma kadiri unavyoweza ili tuweze kufanya kile ambacho kinastahili kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo. Pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kupata baadhi ya matukio ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Hebu tuungane wote kwa pamoja na twende kama ifuatavyo. Ndugu zangu, ifike wakati tusiwe tunadanganyana. Ifike wakati tuwe tunaambiana wazi kwamba hapa mambo hayaendi, hapa mambo yanaenda.
Unajua mimi mara mingi na kuanga niko siko perfect of course, lakini nakuwa niko real. Kama kitu hakiendi, nakwambia kitu hakiendi bwana, tubadilishe. Na kama kitu kinaenda, nakwambia kitu kinaenda. Sasa tofauti na watu wengine ambao wao ni mafans. Unajua fana yeye hata mwambie kwamba mambo hayaendi, hawezi kuelewa. Utasikia tu Fatshi Béton, Fatshi Béton, Fatshi Béton, Fatshi Béton. Beto, jamani, mbona mambo hayaendi? Hivi tuseme kwamba serikali ingekuwa kwamba iko makini na inataka kumaliza hii vita, eske kweli tungefanya hii mamizi yote tuko tunaingia ingia muma aleri tu, aleri tu, aleri tu? Watu wangapi ambao wamekufa? Watu wangapi ambao wamepoteza mali zao za thamani? Magari mangapi ya kifahari kutoka Goma yamevushwa Rwanda? Magari mangapi ya kifahari kutoka Bukavu yamevushwa Rwanda? Achana magari, mambo mengine mengi. Tuongelee uhai wa watu ambao umepotea. Sawa, RDF wanakuja wanaua kadiri wanavyojisikia. Wanaua ni Wakongomani, sio mbuzi wala sio ng'ombe. Leo hii wenye Rwanda wako wanaitana, mtusi yote duniani wanaitana kwamba ni wakati twende tukomboe sasa. Ni wakati sasa twende tuchukue nchi yetu. Waje wachukue nchi yao ambao wao ndo wameiwekesha. Waje wachukue maeneo yao. Lakini yote serikali iko nafanya sijui ni akili ya kipuzi, sijui ni mambo gani. Cessez-le-feu itatusaidia kitu gani? Depuis baseme cessez-le-feu, awasikia kwamba FARDC inaenda chokoza. Lakini depuis cessez-le-feu ni wakahoko ndio wako wanakuja wanaanza kuchukua. Aya, leo walikuja maeneo ya Kaziba. Wanapiga Kaziba kule na wako cessez-le-feu. Wazalendo wana resist, risasi zinakatika. Watafanyaje? Inabidi kurudi nyuma. Ushaelewa? Serikali inashindwa kusupport wazalendo kwa asilimia zote. Sijui kama iko naogopa nini. Wewe unafikiri kwamba amani itakuja tu kwa mdomo? Amani inakuja kama kuna Mrusi mmoja alisemaga kwamba amani ina vitu viwili. Sote umalize adui wako kabisa, sawa? Ama umbane kisha muda mzungumze, umshinde katika mazungumzo. Unaona kama hivi vita ya Urusi na Ukraine. Urusi iko na asilimia kubwa ya kushinda vita. Iko na nguvu. Kwa hiyo hata wakienda kwenye mazungumzo, yeye ndo ataimpose na Ukraine. Tutembelee hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana ya mazungumzo yenye tija. Sasa serikali ili kuweza kuwanasa ni wakahoko, inabidi serikali iwapige, ichukue maeneo makubwa. Pale ndio itawalazimisha wao kuweza kutii. Lakini huko unakuta kwamba hakuna. Tuzungumzie viongozi wetu wa Sud Kivu na Nord Kivu, wa deputy na wengine. Chai. Hakuna deputy mwenye iko inaonekana. Tofauti na mbunge ambaye alivua ubunge wa taifa na ubunge wa jimbo na uwaziri wa ndani jimboni Kivu Kusini, Foka Mike, na kuingia porini kukamata bunduki kupigana na maadui. Hii tu. Kisha ngoja sasa wakati wa maeleksio tunaona wakina Vital Kamerhe, wakina Lukwebo, nani watashuka. Utasikia si wazalendo, si jamani, jamani, jamani. Bukavu, Uvira, surtout ndugu yetu niseme tena hii. Mwana witu, mwana witu, mwana witu. Mko mnaona mwana winu kwenye iko. Mnaona mwana winu anafanya nini? Kisha mje mtuletee tena mambo ya ajabu ajabu hapo kwenda kuwapigia kura watu ambao hawana maana hata kidogo. Hatutoelewana. Ni lazima wote tusimame kwa pamoja, tuwape kura wale ambao tunajua hawa wakati wa shida tulikuwa tuko nao. Sawa? Wale ndio wanaweza kujua wapi pa kuanzia kwa ajili ya kutetea taifa hili. Sasa twende tusikilize hii hapa, alafu tutakuja kumalizia.
Hawako watu wazuri, hawako watu wazuri kabisa. Me pole sana kwa watu ya Bukavu, pole sana kabisa. Vipindi mnavyopitia vraiment Mungu abasaidie sana. Hapa juzi nilisema ya kwamba mshahara ya député mu miezi 10 iko na 300 et plus, 300 et plus mille dollars. Akitosha 50,000 dollars na mwingine atoshe 50,000 dollars na mwingine atoshe 50,000 dollars, silaha zitakosekana kwa wazalendo namna gani? Lakini habawezi juu banajua bandugu yabo njo benye bako banaua, bako complice ya kuua bandugu yabo, bako complice. Mais Mungu iko, Mungu iko, Mungu iko. Hivi vyote vyenye viko vinafanyika ndani ya nchi ya Kongo, mujina ya aba ndugu, kuko retour ya aba ndugu yenye takuwa tu. Kama Mungu angali anasikia maombi ya watu na anasikia kama Mungu, damu ya mtu ingali na thamani mbele za Mungu, itabakia historia mudunia mzima juu ya Kongo mwai magumu yenye tunayapita. Ipo wakati siku ambayo Mungu atasimama kukila mwenye amefanya njama juu ya wakongomani kumalizika mpaka kiasi hiki. Ipo siku jo vile ndugu yangu Rajabu, jo vile siye tuko tunasema na tunaomba na Mungu aone Kongo. Tunalalamika na tunaomba na Mungu aone Kongo. Na iko siku hii vita itaisha, na aba wote, hata Rwanda mzima, Uganda mzima, Kenya mzima, Ethiopia, Eritrea, bote bajipakize tu, mubaache bakuye tu. Lakini kuko siku Kongo itabakia Kongo tu ini, na hakuna mwenye ataingia. Kungali kutasimama mutu moya mwenye atanyamazisha hii kilio yote. Njo vile, ila tunapatia wazalendo tu courage, wasivunjike moyo, wasivunjike moyo, tunawapatia tu courage. Mungu awatie nguvu, na kama ingeliwezekana mwenye anajiita mzalendo mwenye iko ngambo ya Kalemi, iko ngambo ya Nyunzu, iko ngambo ya Mbulula, iko ngambo ya Lengwe, iko ngambo ya Lwizi, iko ngambo ya Kabalo, iko Kasai, mwenye anajiamini ya kwamba iko mzalendo, asibakie mzalendo wa kule kwenye iko, bali wote waungane, washuke, waende wapambane hii vita yenye iko mu Bukavu. Wale wenye wako Beni, Butembo, wale wenye wako ngambo ya Walikale, bote basimame kabisa, bapambane hii vita mpaka ifike mwisho. Hata baitane ngambo na ngambo, mwisho na mwisho bataishia mwa hii budongo ya Kongo tu, sababu mkongomani hayavuka mpaka kuingia Burundi, hayavuka mpaka kuingia Rwanda, hayavuka mpaka kuingia mu Uganda wala nchi zingine, bali mkongomani njo iko anavamiwa. Na kama Mungu angali juu ya neno lake, Biblia inasema lainiwa anayevuka mpaka, nabo habatafika fasi na habatawezaka kitu, sababu Mungu angali atawaima nguvu tu. Sawa sawa.
Naam, asante sana, asante sana ndugu zangu. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo, ikiwa ni saa 9, saa 6 saa za Afrika Kati, 9 majira ya Afrika ya Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.